Baba wa neema, Mungu wa rehema, jina lako litukuzwe na mapenzi yako yaendelee kutimizwa. Asante sana, asante tangu Jumatatu mpaka leo ni Jumapili. Bwana Yesu Kristo, asante kwa kutulinda, asante kwa kututetea, asante kwa kutusikizisha neno lako, asante kwa kutufunulia yaliyo mapenzi yako, na jina lako litukuzwe kwa jina la Yesu Kristo. Uhimidiwe Bwana Mungu Baba, bariki watu wako waendelee kusikia, kuelewa, kufahamu, waendelee kubarikiwa, waendelee kuponywa kwa utukufu wa jina lako. Asante kwa yote, naomba yakaendelee kuuishwa ndani yetu, yakaendelee kuzaa, kustawi kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo. Utukufu wote ni wako ewe Bwana. Amen. Shalom, mwana wa Mungu, joli wa Bwana, tu wa Mungu. Baraka za Bwana Yesu ziendelee kuwa pamoja nawe na fadhili zake na uweza wake kaendelee kuwa pamoja nawe katika jina la Yesu, sasa na hata milele. Aendelee kukutazama na kukushangiliza. Tunamshukuru yeye aliye mfalme wa wafalme, yeye aliye Bwana wa mabwana, atupendaye kwa uweza wake mkuu, Mungu mwenye nguvu na utukufu sana. Tumejifunza tangu Jumatatu na leo ni Jumapili kwamba wiki inaenda kuisha, kuhitimishika, na tumshukuru Mungu na aendelee kutenda. Na ujumbe ni ulikuwa kwamba kufurahia mateso katika kumtumikia Bwana Yesu, kufurahia dhiki, tabu na mengine yanapojitokeza wakati wa kumtumikia Bwana Yesu, na kwamba yeye mwenyewe hawezi kutuacha kamwe, kamwe hawezi kutuacha, hawezi kuacha walio wake. Anawajua walio wake, huwaokoa, huwaponya kutoka maangamizo mbalimbali. Zaburi ya 107 na mstari wa 19 na wa 20. Zaburi ya 107, 19 hadi 20. Wakamlilia Bwana katika dhiki zao, akawaponya na shida zao. Ulituma neno lake, waponya, watoa katika maangamizo yao. Mungu anaona dhiki na taabu wanazopitia watu wake, naye hapendi wala hayupo tayari waendelee kuteswa, kuteseka. Mungu hayuko tayari wewe uendelee kuteswa au kuteseka. Mungu Bwana wetu Yesu Kristo hayuko tayari uendelee kuingia katika maumivu na taabu, hayuko tayari hivyo, si mpango wake kwenye maisha yetu. Ndio sababu tukimuita, tukimuomba, tukimlilia, anasikia, alafu analituma neno lake na kututoa kwenye maangamizo na kututoa kwenye dhiki zetu. Wakati huo tunaendelea kumwamini, kumtumainia. Endelea kumtumainia Bwana, endelea kumtegemea Bwana, endelea kumtazamia Bwana, kwa sababu atalituma neno lake, ataliruhusu neno lake. Neno lake ni yeye mwenyewe, ni nguvu zake, ni uweza wake. Neno la Mungu ni Yesu, Yesu ni Mungu, Mungu ni Yesu. Neno lake ndiye yeye. Biblia inasema neno lake, hulituma neno lake, na Biblia inasema Yesu ndio neno la Mungu, Yesu ndio neno la Mungu. Basi neno lake lenye nguvu na ukombozi linatenda, litakuokoa. Endelea kumwamini Bwana na kumfurahia, kwa sababu atalituma, atakutoa kwenye maangamizo. Hautaangamia ikiwa umesimamia kwenye haki, ikiwa umesimama kwenye kweli ya Mungu, kwenye haki ya Mungu, kwenye kweli ya Bwana Yesu na uweza wake. Hauangamii, hatuangamii. Tanzania yetu haitaangamia kwa jina la Yesu. Acha wapambane watakavyopambana, lakini Mungu aliye hai anasimama nasi Tanzania. Tanzania itaokolewa, vijana wataokolewa, watu walio na majeraha na maumivu Bwana anawajilia waokoe. Tutamwona Bwana Tanzania, utamwona Bwana kwenye hiyo kazi, kwenye hiyo ofisi, utamwona Bwana na uweza wake kwenye hiyo ndoa, kwenye hiyo maisha yako kijana. Bwana atajidhihirisha na kujifunua kwa utukufu wa jina lake. Mpe Bwana shangwe na utukuzo, mpe imani, mweke imani, weka imani kwake, amini tu kwamba yuko, anaweza, anatuponya kutoka maangamizo mbalimbali, anatutoa kwenye maangamizo mbalimbali. Isaya pale anasema katika Isaya kuna jambo liko pale jema sana. Haleluya. Isaya 55 mstari wa 11 anasema ndivyo litakavyokuwa neno langu litokalo katika kinywa changu, halitanirudia bure, bali litatimiza mapenzi yangu, nalo litafanikiwa katika mambo yale niliyolituma. Haleluya.
Bwana akafanikishe na neno lake lije litufanikishe, likufanikishe, likupitishe, likuwezeshe kupenya, kupenya, kupanda, kushuka na kuenda katika uweza wa nguvu, katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Anasema analituma neno lake nalo litatimiza mapenzi yake yote aliyolituma litende. Hapo unazidi kuona neno lake ni yeye na linatoka kwake, ni Yesu mwenyewe amelituma na mapenzi yake yote yametimizwa. Yesu alipokuja akasema, Baba, nayafanya mapenzi yako na mapenzi yako yote nimekamilisha. Akasema, Baba, nimekamilisha. Ni yeye yule yule. Haleluya! Bwana atakuokoa, ametuokoa, atatuokoa, atatuokoa, ataendelea, yuko upande wetu. Usisahau, usiogope, usinung'unike, usilie tena. Jitie moyo. Yesu anasema duniani mnayo dhiki, lakini jipeni moyo, yeye ameshinda. Kwa jina lake tunashinda na tutashinda na zaidi ya kushinda. Vikwa nguvu na uwezo. Endelea kutulia uweponi mwake, magotini mwa Bwana. Bwana akurehemu, Bwana akujaze neema katika jina la Yesu. Maliza wiki kwa furaha na kwa imani na kwa kuona ushindi mkubwa na nguvu tele katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. O Mungu akushangilize, atushangilize, tuweze kupita, tuweze kuendelea, tuweze kusimama imara kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba, asante, asante, yote ni kwa utukufu wako. Jina lako litukuzwe Baba, kwa jina la Yesu. Mtu huyu aendelee kupona, kuponywa, kushangilizwa, kufanikishwa. Baraka zako ziwe nasi katika wiki yote, mapito yote na magumu na kelele zote, tupe kustahimili na kushinda zaidi ya kushinda, kwa jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. E Baba, twakuomba wewe, twakutafakari wewe, mjaze mtu wako neema na imani na ufunuo, mpelekee msaada utokao juu kwako, apate kushinda na zaidi ya kushinda. Amen, haleluya. Bwana akubariki, akujaze neema. Haleluya.